Ukatizama hata visichana vya siku hizi, vishenzi, vipumbavu, vinapenda shortcut. Hawataki kufikiria maisha. Msichana yuko radhi akatembea na mwanaume mwenye umri kama baba yake au babu yake, kwa sababu at the end anajua atapata pesa. They love shortcut. Msichana siku hizi anatongozwa asubuhi, jioni ameshalala na yule mwanaume. Wanajirahisisha, wanataka shortcut kwa sababu anataka pesa. Washenzi, wapumbavu wakubwa. Lakini sisi wanaume, sisi tunajua maisha. Tunajua nini cha kufanya. Na ndio maana mimi nilikuwa natetea kampuni. So, siko tayari kuona mtu yoyote anakata tamaa ama anakatishwa tamaa wakati uwezo wa kuweza kuepukana na swala kama hilo upo.
Mimi nakuelewa. Mimi nakuelewa vizuri sana rafiki yangu. Lakini jamii ambayo unaishi nayo jaribu kuisogeza karibu, Moses. Kwa sababu unaiweka mbali, hawachelewi kukupa majina ambayo hayafai. Wewe sasa hivi wakuite mkorofi, wakuite mtu ambaye unabagua watu, unabagua jinsia. Sio majina mazuri Moses, wewe unaheshimika. Wanakuheshimu watu. Kwa hiyo majina haya hayakufai. Kama rafiki yangu nakushauri toka huko ulikokuwa.
Oh, okay, fine. But I want to tell you this. When truth stands, nothing can compete it. By the way, do not believe a limping dog or a cry of a woman.